Kujifunza neno la Mungu na linatoka katika kitabu cha John 5. Tunaenda kuangalia katika kitabu cha John 5 na nitaomba. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, maana wewe ni mwaminifu. Tunakupenda, tunakushukuru, maana hakuna kama wewe Mungu. Tunakuomba ukae pamoja nasi tunapoenda kukula neno lako. Jehova Mungu, ukatusaidie, ukatujalie neema, maana wewe ni mwaminifu. Tunatakazisha hii neno kwa damu ya Yesu Kristo, likawe msaada katika maisha yetu Bwana. O Mungu ajabu, tunakuomba ukatusaidie, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Na leo our topic yetu itakuwa kupigana na spirit yenye inasemanga karibu pale, the spirit of almost there, the spirit of almost there. Na kuna challenge nataka kuwa nini, huwa nashangaa, you can imagine hatunanga notebooks, tuko kanisani hatuna notebooks. Tukiuliza Pastor Simon ile time alikuwa anahubiri, alihubiri kuhusu nini? Hatuna hizo copies. Kanisa bila notebooks you are going nowhere. Sijui wakati wewe uko kwa maombi ni wapi unachukuanga? Kuna neno ulisikia Pastor Pauline akihubiri, na juu kawaida mtu usahau. Unafaa kuwa na notebook uangalie. Kama ni mchungaji fulani anahubiri, andika pale juu, andika date ya Jumapili, kama leo ni tarehe ngapi. Sasa nimeanza mafundisho. Maandiko inasema watu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Mkiona nimeketi chini pale, huwa nasoma mambo mingi sana. Kama leo ni tarehe ngapi? Wale wanajua. Tarehe 5. Unafaa kuwa umeandika Sunday tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Kama mimi niko na notes za mama alienda kitambo sana, alikuwa anaitwa Mama Shegi. Hata mahali nimeshawahi kuwa niko na hizo notes na ninaweza jua huyu alikuwa anaongelelea nini. Praise God. Unafaa kuwa na notebook, unaandika hiyo tarehe. Alafu mwenye anasoma kama ni first service, unaandika pale juu first service. Nani alikuwa na preach? Andika preacher Pastor Pauline. Alikuwa anaongelelea nini? Andika hapo chini topic. Alikuwa anaongelelea kunyenyekea. Underline kunyenyekea. Alikuwa anasoma kitabu gani ndio tupate hiyo kunyenyekea, ilitoka wapi? Juu wakati mwingine ukiwa wewe umeinuka na unataka hiyo roho ya kunyenyekea na haujui kitabu kile kinaweza kikakusaidia, unafaa unaenda kwa ile note zenye uliandika, uende uangalie kunyenyekea, nani alihubiri about kunyenyekea. Bra bra bra, unaangalia katika kitabu unaona ni Pastor Simon alihubiri about kunyenyekea, na alihubiri kitabu gani? Kunyenyekea naweza kupata katika kitabu cha fulani, kitabu hiki. So Thursday nilifunza watu kuhusu kuovercome situation zingine, majaribu, na nikawaambia kitabu kile tulisoma mahali Yesu Kristo alipenyana na demon pale mlimani. Wakati uko kwa maombi, umeenda prayer, ni mistari gani unakuanga nayo? Ama unaombanga tu bla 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 bla, wimbo mvua tu. Enda mpaka unaonanga watu milimani wako mpaka na notebooks, Biblia. Sometimes unaingia worship. Kwa wale watu ambao wanataka kutoa nyimbo, huwezi toa nyimbo bila neno la Mungu. Hiyo wimbo utakuwa unaimba nyimbo maneno gani? Na nyimbo zinafaa kutoka kwa Biblia. Praise God. Kama ni kurebuke, kama ni kutubu dhambi, unafaa kujua inatoka katika kitabu kipi. Kwa hivyo kutoka leo, notebook, kitabu ya exercise hata ya 32 pages, sijui kama imetoka 100. Enda ununue. Bible saa hii ni 10 bob. Nunua. Anza kazi mpendwa. Kama unataka kugrow katika kiroho, ili uwezane na hii roho ya almost there.
Lazima uwe na notebooks, word of God inside. Na tunaenda kuanza. Tunaenda kupigana na hiyo spirit. Praise God. Hallelujah. Pauline, kuuliza swali. Confronting inamaanisha nini? Confronting. Haya. Tutaongea baadaye. Hallelujah. Hallelujah. Neno la Mungu liko katika John 5. Utaniangalilia hiyo baadaye tutaongea. John 5 na tutaanza. Baada ya hao palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Number 5. Na hapa sasa neno la Mungu leo linatoka, ama ujumbe wetu unatoka kuanzia hapo mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Kawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyemponya, namba 13, lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. 17 Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. The spirit of almost there, that is our topic. Praise God. Hallelujah. Ninapoongelelea mambo ya hiyo spirit, ukiitafsiri kwa Kiswahili inamaanisha aje? Roho ya karibu pale. Sijui kama unaelewa. Na Kikuyu unasema roho wa hakuhi haria. Na Kikamba inasema aje? Inasema namna gani? Ibeba. Ibeba yaba, eh? Ibeba yaba kubi. Ya ubaya. Ibeba ya baba kubi. Na Kijaluo mwambie tu whatever. Nilikuwa nataka uunderstand. Nilikuwa nataka uijue kwa lugha yako. The spirit of almost there. Na hapa maandiko inasema ya kwamba katika kile kisima. Kisima kimeitwa kipi? Bethesda. Palikuwa na wagonjwa ambao ni vipofu, viwete, vilema, malaria ama magonjwa yale tuseme hata hizi corona.
Ukimwi, si muziite za leo, amoiba, watu kupooza mili. Na neno la Mungu linasema ya kwamba palikuwa na watu wa aina mingi, na palikuwa na hicho kisima ambacho kilikuwa kisafi, na ili upone lazima ichipuliwe. Praise God. Na ni nani huyu anachipua? Malaika wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakawa kila wakati malaika akiingia, na hakuwa mtu hakuwa anaingia wawili, ni wewe peke yako, kama vile amuokokangi wawili, unaokokanga wewe peke yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba na malaika angechimbua, mtu alikuwa anakimbia anaingia. Ukiingia unapona completely. To concentrate tafadhali. Unapona completely. Completely. Tukiluka hapa mstari wa 5, neno la Mungu linasema ya kwamba na Yesu mwana wa Mungu aliye hai akatembea katika kile kisima, na kwa umbali ama akajua, maana Yesu Kristo pia ni Roho wa Mungu, akajua kando na hawa watu wanaingia, somebody ako hapa, ako na 38 years. You can imagine Monday, Tuesday, Wednesday, wiki moja, mwezi, miezi, mwaka, miaka 2. In fact, mnaruka Christmas, bado mtu ako na ile ugonjwa na ako pale anangoja mtu ambaye anangoja malaika akiingia tu. Unacheza na kupoza. Kwa wale watu wameenda theater wanaweza wakaelezea, kwa sababu hiyo kitu inakaanga hivyo, hauwezi hisi yule mwili. Mtu anakaanga ni kama anakufa. So you can imagine kitambo ajivute. Huenda huyo mtu kutoka hapa alikuwa sawa, lakini huku kwingine alikuwa paralyzed. Praise God. Na tusikizane, kwa sababu ni vizuri uelewe kile Mungu anakuambia leo hii. Hiyo roho ya almost there inapatikana katika hiyo mstari ya kwamba mtu aliye na miaka 38 akawa hawezi tembea, na Yesu akajua kuwa amekaa katika hii hali for all those years. Yesu akakimbia ama akamkaribia, akamuuliza, je, ungetaka kupona? Katika hii neno watu hupewa revelation tofauti, na Mungu alinipa hiyo ya the spirit of almost there, na akaambia Yesu ya kwamba mimi nimekaa hapa kwa miaka 38 na si ati sitaki kupona. Kila nikijaribu kuingia, malaika anapokuja akichimbua hii maji, nikienda kuingia, mtu mwingine ananitangulia. Kwa hiyo message unaweza toa neno manunguniko. Praise God. Ama kutokuwa na imani. Maandiko inasema ya kwamba Yesu hakumwambia sasa wacha jishikanisha na mimi ili uingie. Hapana. Hakumwambia nyosha mkono wako nikuvurute nikurushe. Hapana. Hakumwambia sasa nimefika, malaika akija nitamwambia nitakapoenda kutaka kumrusha ndani, we utangulie uchipue uende, nitakuwa nimemrusha. Hapana. Yesu amebeba everything. Akaambia ule jamaa, akamwambia sasa fanya hivi, chukua godoro lako uende. Ninaangalia katika ulimwengu wa kiroho, lile godoro vile lilikuwa na madudu, kwa sababu ameishi kujikonjolea pale, amegonjekea hapo katika ile kulala hapo, maybe hata mwili mmoja alikonda pande moja, ako pale. Sasa you can imagine yule mtu ambaye anakaanga tu mahali pamoja vile anaweza kuwa. Na neno la Mungu linasema Chukua gondoro lako, situongee, uende. Alipoenda, alipoambiwa hivyo, hakuna lingine, aliamuka tu. Neno katika kinywa cha mtumishi cha Mungu kinaposema go, haufai kumuuliza wapi, just go. Na ninapoingia katika macho ya kiroho, nina imagine mtu ambaye ako na magonjwa akiambiwa na Yesu, enda upone, enda umepona. Hata kama ameambiwa hivyo, tuseme anajikokota, anaendanga kama anaenda akipata nguvu, anaenda akiendanga hivyo, anakimbia. Praise God. Mtu ambaye alikujamana hivi anaambiwa sasa amuka enda, anaendanga tu, maana neno limetoka kwa Mungu. Anaendanga, nimeambiwa niende, anaendanga tu akiendanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasukuma kusema ya kwamba wakati aliambiwa aende, alienda akakutana na Wayahudi, wakamuuliza, nani amekuponya? Nani amekuambia uende? Nani amekuambia uchukue gondoro uende? Naye akasema kuna mtu lakini simuelewi, simjui. Vile amefanya, ameniambia nichukue gondoro langu. Situongee. Hai. Siko kwa mafundisho. Leo nimekuja kama mchungaji nikufundishe kuitikia neno, sio kunyamaza tu. Nakuta Reverend Joseph anahubiri, tumekaa tu. Mahali pa Bwana asifiwe, hakuna mtu ana respond. Kumbuka wakati unakata kusema amen, kuna roho inaingia ndani. Usiseme amen ndio usipokee. Kusema amen ni kusema na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba watu wale wakaanza kumuingilia. Nani alikuambia uchukue gondoro uende? Na wacha hivyo, leo ni siku ya Sabato. Na huyu jamaa alipokuwa anaenda tu akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, sasa ona umepona, usitende dhambi tena. Maana ukitenda dhambi itakuwa hata mo. Na ndio unaonanga mtu akiombewa anaambiwa go and never sin again. Akienda anaona ni kawaida. Mary, unaleta shida kwa mchungaji. Zinapoisha, maana Yesu wako, unaenda kule kama ulikuwa umepooza, unapona, unasahau kuwa kuna Mungu amekuponya. Unaanza kusarakasisa huko, unaanza sarakazi. Maandiko inasema ya kwamba ile roho Mungu alitoa itakupata. Kama ulikuwa umeumia mkono moja, sasa ni gari itakuja ikupode. Na hata kama ukufi, utakuwa sasa wazi. Sasa wacha wheelchair, utabebangwa na ngunia. Neno la Mungu linasema ya kwamba unaporudi kwa dhambi tena, ile ugonjwa inaanza kuenea na inakumaliza. Naona hawa watu wakimkuta Yesu. Nani alikuambia uponye huyu mtu siku ya Sabato? Nani alikuambia? Naye Yesu anamjibu, anawajibu, anawaambia Mungu Baba anafanya kazi siku hai, kanisa muko, anafanya kazi siku zote. Namba 17, kwa sababu hiyo 16, Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Mungu anatenda kazi siku zote. So hata Yesu saa hiyo anatenda kazi. Nao wakasema ya kwamba, walimwambia namna gani? Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Sasa ona, after huyu mtu kuponywa, Walianza sasa kupanga vile wataua huyu Mungu. Utaua Mungu namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu ameponya mtu siku ya Sabato, ama amevunja sheria ya Sabato. Na hata si Sabato tu, hata amesema yeye ni mwana wa Mungu. Hata wa leo kuna watu wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu takatifu linasema ya kwamba walitaka kuua Yesu kwa sababu ameponya mtu siku ya Sabato, na yule mtu amekaa pale kwa siku nyingi. Sasa ujumbe uko hapa. Wakati Yesu ameshuka ametendea yule mtu, remember hawa watu wameishi pale. Hakuna mtu angesukuma ule kijana ama yule mzee, tuseme 38 years, kumaanisha wakati aligojeka, hatujui kama aligojeka akiwa na 12 years, hatujui kama aligojeka na 15 years, hatujui. But on top of ile miaka alizaliwa na mama yake, ama tuseme okay, ndio awekwe pale, tuseme aliwekwa akiwa mtoto mdogo, maybe amekuia hapo. You can imagine ni miaka 38. Kama alikuwa na 40 years, 38 years on top. Shida. Watu wanaishi katika shida, na hakuna mtu wa kwenu anakusalimianga, hakuna mtu wa karibu anakuambia kuja nikusaidie. Lakini wakati uponyaji utakuja, watu wanaanza kulalamika. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu alipoponywa, watu sasa ndio hao wakaingiwa na wasiwasi, what happened? Umepona kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia our topic leo ni kuhusu spirit of almost there, roho ya karibu pale. Na unaona sasa iko hapo kwa huyo jamaa, wakati anajaribu kuenda kuingia kwa maji, somebody anatangulia. Wewe uko katika hali gani? Ni mambo gani unakuanga ukipanga? Huwa unajaribu kupanga, lakini roho fulani inatangulia. Unaweka pesa, unasema hii inanunua gari, lakini wakati imebakisha 1,000 tu, mtu wa kwenu anaitwa, unaambiwa na sasa tunahitaji kwanza, wacha ameacha bill hospitali. Spirit of almost there. Bwana asifiwe. Ni nyingi, ni mambo mingi, hata unajitayarisha na kwenu gari ni moja tu, na umeamuka mapema, umejipanga, unakimbia. Wakati tu uko karibu kuenda kuingia kwa ile gari, mtu mwingine anatangulia, unaambiwa ilikuwa imebakisha mtu mmoja. Spirit of almost there. Praise God. Hallelujah. Unajipanga. Kuna wengine huwa wanajipanga waende Christmas na wamenunua nguo vizuri, wamejipanga, lakini kabla hamujaenda mnasikia kwenye mnaenda hao watu wamechomekea kwa nyumba. Sasa mlikuwa mnaenda kufurahia, lakini spirit ya kifo ika-attack furaha yenu. Sasa ikawa hamutafika. Ni mara ngapi umepanga mambo lakini haijafika? Somebody else anatangulia. Hata mtu huwa anajaribu kuhama, unasema huu mwezi nitahama hii nyumba maana sitosheleki, lakini kwa sababu kuna spirit ya magonjwa ya 38 years imekuweka pale, mtu mwingine anazuilia. Bwana asifiwe. Ukitaka kupanga kuhama, aidha pesa zipotee ama mtoto afukuzwe shule ama jambo litokee, ukute ile pesa umeitumia na hiyo ploti inakusumbua. Mwingine anaenda anatafuta nyumba na anaambia landlord, niwekee hii nyumba tafadhali, nakuja kuilipa. Na mnaongea hauna deposit, akuvumilie na mnakubaliana Saturday unakuja kuingia. Wakati tu umetoka, somebody anaingia, anailipa miezi 4 mfululizo. Spirit of almost there.
Inakujanga kwa sababu ya vitu zinatangulia. Vitu zinatangulia. Unakuwa umepanga kuolewa. Bwana asifiwe. Lakini wakati tu mmepanga, jambo linatokea katikati. Mtu anakuja anamwambia, unaona ule Esa unataka kuoa, huyo sio mtu mzuri. Na ule mtu mko naye urafiki, hamujakosana. Ukienda tu kwake na furaha juu sasa mumepanga muende kwenu, anakuambia hiyo mambo nime withdraw. Spirit of most there. Tunaongelelea hiyo roho. Unasema raundi hii najenga kwetu. Leo hii naamua nitasimamisha nyumba. Wakati tu umejipanga, mambo inatokea katikati, unafutwa kazi. Unakuta ulikuwa umenunua tu mabati ama umejenga nyumba imefika nusu. Wakati tu umeenda pale kubeba mabati, unaambiwa kuna mtu ameilipa yote. Spirit of almost there. Unabaki bila kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni roho huwa zinatusumbua sana. Unakuwa na appointment na mchungaji, mnaambiana tutaonana on Tuesday. Bwana asifiwe. Hiyo Tuesday mchungaji atashinda hapa akikungoja. Na wewe wakati unaenda kutoka unaambiwa ndio mama yenu, ndio watu wenu, ndio mgeni anakuja, hata hapo enda muende, hata amepotea kwa stage. Na lile jambo ungekuja muongee na mchungaji lingeishia hapo. Remember huyu mama, amini huyu mtu ambaye alikuwa amepooza angeingia katika ile maji. Ni kupona hapo hapo kabla Yesu hajakuja. Hebu tuseme Yesu hakukuja, mpaka wale wangekuanga hapo. Praise God. Kuna vitu zingine mpaka Yesu aintervene, Yesu aingilie. Unakuta mtu amezunguka kanisa baada ile ingine. Kila ukitaka kuenda kuombewa na pastor anaruka mkono, anawekelea mwingine. Na spirit inamwambia ameshamaliza kuombeana na uko hapo. Roho ya kutangulia inakufanya ukae. Unaishi hivi. Jogging saa zote. Uko jogging, uko jogging na bado haujafika. Praise God. Spirit of almost there. Huyu mtu maandiko inasema ya kwamba wakati ule alikuwa anajaribu kuingia. Tuseme hao watu wamekuja leo, kuna mtu alikuja jana, hata wacha hivyo. Wale watu wanaendanga hospitali. Umeenda sana na mgonjwa wako hata mnamshikilia. Wakati tu mumefika kwa mlango unaambiwa hapana, kuna a very bad emergency. Hey. Kuna mtu amekuja ambaye lazima tumharamikishe. Na yule mtu wenu ni kuisha naye. Lakini kuna mwingine hata wacha hivyo amekuja kama amekodoa macho ni ulimi inaenda. Ataingia atengeneze ulimi irudi ndani, kitambo huyo achukuliwe ashaenda. Sasa yani hii spirit ya almost there inafanyanga usikamilishe. Jiangalie ni spirit gani hii inaingilianga kati yako. Praise God. Hii roho huwa inaingia kati yako ndio usifike pale. Ni mambo gani hii unapanganga na haujawahi kamilisha? Bwana asifiwe. Ni maneno gani mumeshawahi kaa chini na mume wako mkaongea? Wakati tu mumepanga, imagine mnakosania tu chumvi, chakula haina chumvi. Na hiyo chumvi inatoa vita, vita inavunja mtu mguu, na mtu ndio huyo ameenda hospitali na amekatwa mguu. Spirit of almost there. Mama anasema wanakaa chini wanapanga tutapata mtoto mwingine. Wakati tu wamepanga na ndio hao wameenda mpaka kuzaa. Spirit of almost there inatangulia, mtoto tu anakufa. Kama jana niliambiwa kuna mtoto alikufa juzi.
Na ni mama amekaa 45 years bila mtoto. Sio mimi nilimwombea apate mtoto. Aliombewa na mchungaji akapata ile mimba, akajifungua Samueli kijana hapa tu hospitali medical. Na wakati tu na amefurahia, ikawa sasa mtoto ni kama alivuta hewa ama nini, kuchoka, akapelekwa nasari. Huwa wanaweka pipe na ukamue maziwa upelekee yule mtoto. Akampelekea, anauliza, huyu tutalilisiwa lini? Na anaambia watu wote, anamuita miracle. Bwana asifiwe. Wakati ameenda anaambiwa leo ndio mnaenda nyumbani. Na kaambiwa sasa wamama kawaida ile tu wa masaa ya kunyonyesha wapelekee watoto maziwa. Daktari akaenda akakuta mtoto alitoka hizo pipe. Sijui mimi sijaingia huko, sijaikuwa na mtoto nasari, wale wanaenda huenda wanaweza kutuelezea. Na yule nurse aliingia pale kuliko daktari hasa. Student ndiye aliingia. Akaenda haraka haraka, sijui akaweka pipe zikaenda zikaduga. Ni lungs. Sasa mama kawaida yake akakuja, katoto kako tu pale. Akakapea maziwa na anafurahia. Unajua hayo maziwa imeenda tu. Imeenda ikaingia kule. Praise God. Wakati tu amepanga na anaambia watu wao, na wa kwanza anakujiwa na gari ya nguvu. Wakati tu ameenda akasikia tu, Magdalene, kuja mtoto wako ameconfess. Ameconfess. Hai, kwenda kumbe hata sio kuconfess. Wanamdanganya. Mtoto hata alishakufa. Sasa iwe nini? Sasa lazima hata kama kuko hivyo daktari itabidi tu akuambie. Akamwambia, your child is no more. What? Mtoto wangu nimempea maziwa hayuko for 45 years bila mtoto tasa. Nilifunga, nimefunga, nimetoa sacrifice, nimefanya mambo mingi, na sasa mtoto wangu hayuko. Mama akachukua zile thermos alikuwa amepewa, akavunja huko kwa hospitali. Anapiga, hataki kujua ni ya nani. Anachukua mattress anagongesha huko, anauma, anararua. What? Uchungu. Spirit of almost there. Kuna wale walikuwa wamemgoja kwa boma, wamemchinjia kuku. Maana after all those years analeta newborn miracle. Ikawa ni jambo la kuhuzunisha. Na hivyo ndivyo hata kama sasa alitoka, hivyo ndivyo hii roho inafanyanga, tunakuazika kwa sababu umepanga jambo. Hata wewe mwenyewe tuseme hauna mbele na nyuma, ulikuwa tu na kamchere na ndiko umeingilia jiko, umewekelea kwa jiko, alafu kisha unasikia mtu kwa gate anafika pale anakupea maneno haieleweki, bla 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 bla, umesahau mchele. Na jana juzi hamujakula mchele, inashika moto, inaungua, inaungua, alafu mnaambiana kuna kitu kinanuka kama eh? Na ni wewe unaelezea na hujui ni kwako. Ndio utasikia mtu anakuambia mama so ni nini umeacha kwa nyumba kumetokelezea moshi hivi? Mchele yangu. Na ni Yesu aliniletea hiyo pishori. Naye Paulina katumana nyama nusu. Halafu mama Waithera naye ametoka wapi? Amekuja kunipa maneno haieleweki. Na mtoto ndio amelala hapa, si chakula. Spirit of almost there. Bwana asifiwe. Angalia katika maisha yako, hiyo roho ni gani? Hata huku iko. Wacha niwaambie na sijiinui. Neno la Mungu linasema ni upanga ukatao kuwili.
Tuangalie huko nyuma. Mmefikisha carpet wapi? Spirit of almost there. Kuna wale walisema nitaleta yangu. Nitaleta yangu. Akisikia sasa ni speaker, nitanunua speaker. Akisikia ni keyboard, na hata niandike kwa keyboard. Lakini wakati anapata pesa, spirit of almost there inaingia, nawaambia ushindanie. Si mtoto wako ni mgonjwa, usipeleke. Na maybe unasikia hiyo roho, nataka ujue huyu nurse ama huyu student kama hangeingia, ule mama angeenda na mtoto. Bwana asifiwe. Kama huyu mtu hangegonjeka, ungemaliza ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu mtu hakupeleka mshene kwa boyfriend yako, ungeolewa na huyo. Bwana asifiwe. Nataka muangalie hizo spirit. Hata zingine zinaingianga kwa watoto wenu. Mtu tu wewe mliongea vizuri na watoto wako mkienda shule, akienda shule, bye tuonane nini. Imagine wakati unatokea jioni, mama anakuja na mshene, anakuambia Mama Brian, hey, leo utaua. I can see mauti yo. Naona mauti kwako. Kwa nini? Ukijua vile Brian amefanya, hata usiingie. Kaa hapa nikueleze. Amekutusi, ametusi mama fulani, amemwaga mwaga huku, amefanya hivi, alikuwa anafanya. Naye mama Brian ana concentrate. Nataka uangalie spirit of, namtumia tu kama example. Kitu kinaingia hasira. Wacha nifike, tuache mama ni, awacha nikuambie, wache hivyo. Akasema unanga kichwa mzuri. Mtoto wangu wacha nimpate. Yaani mtoto ako pale hata hajakosea. Ama maybe nikakosa kadogo tu. Hata haumuulizi ati bro ulifanya nini. Unarusha bagi zako huko na nyanya zinabingirika, unachukua mtoto ati nasikia ulifanya nini? Nasikia unapiga mtoto, damu inatoka, inatoka, mwisho mwisho mtoto anazirai. Akishazirai ni example tu. Hey, wewe umeua mtoto, umeua mtoto, buru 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 hosi. Unaambiwa ndio hiyo irudi, inatakikana 100,000. Mara umevunja mtoto mkono, anatakiwa awekwe chuma. Nani alisababisha? Yule mama. Bwana asifiwe. Na ni uongo. Hata nyinyi wa mama mnapiganga watoto juu mmeambiwa. Think twice. Before ukuta ule mtoto, chunguza kwa undani. Kuna mtu hajakaa, amekaa bila kusikia watoto kwako wakilia, anatafuta kilio, ataanza maneno. Unajua Samu wako vile amefanya leo. Unajua, unapewa, unapewa, unapewa. Na wewe bila kutumia hekima, unakuta yule mtoto ndio ufurahishe huyu mama, ndio onyeshe wale wa mama wengine vile wewe uko sawa. Unawekelea mtoto wako, unapiga. Unapiga. Na vile unapiga unasikia mtu na huku nyuma mpaka hapo. Hata aliitanga, unaona ule mama, kuna mama alikuwa amechukulia mtoto mwingine kisu. Unajua unapiga mtoto kama alikuwa anatembea hivi anaanza kutembea hivi. Na ni wewe ulisababisha. Bwana asifiwe. Spirit of almost there. Ulizaa mtoto agrow vizuri, lakini kuna maneno iliwekwa katikati ikasababisha uvunje mtoto mikono, ikasababisha ugonge mtoto kidole chako kikamiste kikaingia kwa jicho, mtoto wako anakuanga na jicho moja. Spirit of almost there. Praise God. Hallelujah. Tuko sawa mbele ya Yesu. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Sitaki kuenda zaidi ya hapo, lakini ningetaka tu usimame kwa miguu yako. Uambie Bwana akuondolee hiyo roho. Maana saa zingine unapanganga mambo, ikienda kukaribia roho mchafu anatangulia, ambayo ni spirit of almost there. Hallelujah. Na najua Mungu ataweza kutubariki, na hii topic bado haijaisha. Najua tuta continue baadaye. Na nashukuru Mungu. Simama tu kwa mikono, kwa miguu yako.